Unaniongelea hivyo kimsisitizo inahusu mazali mimba tuliselebuka wote, tulitafuta wote, babu wewe mimba utalea. Sijui umenielewa? Utake usitake, mimba utaielea, labda sio mimi.
More than marriage.
Ningeweza kuondoka, lakini moyo umekata. Ningeweza kuchoka, lakini mapenzi yananishikilia. Nabaki
Mbona leo umewahi kuamka sana?
Nina kazi nyingi sana ofisini, kwa hiyo natakiwa niwahi mapema sana.
nakupenda,
Basi sawa, mimi natoka.
hata nikilia kwa sababu ndoa ni zaidi ya furaha. Watu hawajui ninachopitia usiku, lakini najua kila kitu kitapona.
Alo.
Habari yako?
Salama.
Niambie.
Sasa mimi nasemaje kwamba mi sitaki tena kutoa mimba.
Hutaki kutoa mimba wakati tumekubaliana kabisa na pesa nimekupa utoe hiyo mimba?
Ha? Wewe unaazimu nini? Mimi mwenyewe nimeamua sitaki kutoa mimba. Haya, niende mimi niende nikachokonoe kizazi changu. Kama mtoto wenyewe ndio huyu huyu mmoja, nisizae tena inahusu. Mimi nimeamua sitaki tena kutoa mimba, nazaa.
Sasa sikia, kama umeamua kuzaa, naomba usinishirikishe kwenye jambo lolote lile kuhusu ujauzito. Kuanzia sasa sitohusika kwa jambo lolote, sitaki, nitoe kabisa.
Wewe unaazimu nini? Unaniongelea hivyo kimsisitizo inahusu. Mazali mimba tuliselebuka wote, tulitafuta wote, babu wewe mimba utalea. Sijui umenielewa? Utake usitake, mimba utaielea, labda sio mimi. Wewe jifanya umepachamwa eh? Unanikolomea mie? Nitakuonyesha show moja hivi hautoamini. Eti sitolea sijui ni nini ile peke yangu, nilikuwa peke yangu kwenye bedi. Unanifokea mie eti anaongea kabisa kimsisitizo, anaongea kimsisitizo. Wewe tena usinitie wazimu, nitakuja kufuata huko huko, usiniletee ujinga mimi hapa. Mimba utailea. Ndazimu nini huyu? Ananikolomea kabisa sijui nini. Wewe baba unijue. Hey, usinipandishe kisukari. Mimi nishachanganyikiwa. Najifanya nchizi.
Sikia, kama umeamua kuzaa na umeamua kukataa kutoa hiyo mimba, narudia tena, sitaki unishirikishe kwenye jambo lolote lile. Mimi ni mume wa mtu, na swala kwenye ndoa yangu sitaki kabisa kuingiliana. Endapo mke wangu atagundua hili swala, naamini kabisa mimi na mke wangu hatutaelewana. Na ndio maana nilitaka huo ujauzito utoe, kwa sababu sitaki chochote kitokee kwenye ndoa yangu.
Sasa nisikilize vizuri. Bwana wewe, mimi mimba sitoi, nazaa na utalea. Kivyovyote vile mimba utalea. Sijui umenielewa? Yaani nitafanya vyovyote mimba utailea. Upo? Sasa kitu kingine nataka nikuulize. Wewe kama unajua una mke, kilichokufanya mpaka uje kwangu kitu gani? Sawa, hamna shida. Siku ile ambayo tulikuwa kwenye tendo, kilichokufanya usitumie kinga kitu gani? Na nilikwambia kabisa babu wewe, bwana wewe tumia kinga ukakataa. Kwa nini ulikataa? Zako wanafanya biashara wapate faida. Wengine wanafanya kazi wapate mshahara. Na wewe umepanda mbegu, subiri kuvuna mazao. Sijui umenielewa?
Unajua ni vile hujaufahamu vizuri upande wangu wa pili. Lakini endapo ungeujua upande wa pili mimi ni mtu wa namna gani, wala usingesubutu kuongea ujinga wako. Sasa basi, kama wewe umekubali kuzaa na umetoka nje ya makubaliano yetu kuhusu swala la huyu mtoto, sitaki unishirikishe kwa lolote lile.
Yaani kwenye swala la ndoa yangu na swala la mke wangu sitaki masiala yote. Sasa wewe umeamua kuzaa, zaa, lakini sitohusika kwa jambo lolote kuhusu mtoto. Narudia tena, sitohusika kwa jambo lolote kuhusu mtoto. Sitaki. Na narudia tena, usitaki kuniona upande wangu wa pili. Wewe cheka, si anafurahisha. Wewe cheka, si anafurahisha anasema, lakini utafurahi zaidi ya hicho. Si umepanga, si una plan ya kutaka kuniharibia ndoa yangu. Sasa swala la mtoto mimi sitaki kulisikia. Na kama umeamua kuzaa, zaa, lakini mimi sio baba halali wa huyo mtoto kuanzia leo.
Anijui yule. Eh? Basi sasa tutaonyeshana wao upande wa pili. Mimi mwenyewe unijui vizuri, nitakuchezea chezo au toamini kudadeki zako. Unanitishia mimi amani na nakwambia nazaa na wote unifanyi mwenda wazimu we.
Rose rafiki yangu, nahisi kuna kitu kikubwa sana mume wangu ananificha.
Moyo wa mwanamke huwa haudanganyi. Ukiona hivyo basi kuna sababu.
Lakini Rose, mimi nampenda sana mume wangu na siwezi maisha bila Brian. Na hata kama kuna mambo ananikosea, siwezi kumkosa kabisa. Nimejenga maisha juu yake. Ninaogopa kuanza kumshuku sana. Nitaiharibu ndoa yangu mimi mwenyewe.
Melissa, kumpenda mwanaume wako sio kosa, lakini tu usijisahau. Na kama kuna ukweli, ni bora tu ujulikane mapema. Uvumilivu na mwisho wake.
Macho yangu yanakutazama wewe tu, sioni dunia bila jina lako moyoni mwangu.
Unajua yule mwanamke ulinisakizia siku ile club nikaenda kulala naye, ameleta matatizo makubwa sana kwenye familia.
Matatizo makubwa? Matatizo gani hayo?
Ana mimba ambayo zaidi hataki kutoa. Nimempa pesa ili atoe hiyo mimba na tukakubaliana kabisa. Lakini leo amenipigia simu na kuniambia kwamba hatoi mimba na anataka kuzaa.
Kwa hiyo kinachokuchanganya sasa hapo kiko wapi ndugu yangu?
Chuda, mimba sio kitu cha kuficha. Yaani kadri kinavyozidi kusogea kinakuwa, na mwisho wa siku atajifungua, atapatikana mtoto. Sasa namwambia vipi mke wangu? Au nataka nionekane mimi ndo nimeisaliti ndoa na kwenda kuzaa nje ya ndoa?
Brian, hivi wewe uko sawa kweli? Kama ana mimba achana naye. Sasa wewe unataka kufanya nini? Kwa sababu kama kutoa ulimpa hela na ameshindwa kutoa, amekataa kabisa kutoa, wewe unataka kufanya nini? Unataka kumuua? Achana naye kwanza, yule malaya kama malaya wengine.
Unajua, unaweza ukaliongelea tu ukaona ni jambo la kawaida kwa macho ya sasa hivi, lakini vipi mbeleni? Vipi akijifungua? Eh? Atapatikana mtoto na mtoto atajulikana ni wa kwangu. Mimi sitaki kabisa kuikosea ndoa yangu, na sitaki kabisa kuonekana kwenye ndoa yangu mimi ndio chanzo.
Ndugu yangu, hili jambo ndo limeshatokea na halina mbadala mwingine wa aina yoyote ile, kwa sababu tayari ameshadhamiria kutokutoa.
Unataka kufanya kitu gani kingine? Wewe ni mwanaume. Mwanaume hajawahi kushindwa na jambo la aina yoyote. Wewe achana naye tu. Pita hivi na yeye apite hivi.
Mamdogo, huyu mwanaume ni mume wa mtu. Hivyo mimi sitaki mabaraka kabisa, sitaki kashishe, sitaki shida. Sitaki kuingilia kabisa ndoa ya watu, sitaki.
Hivi Kidoti, unajisikia kabisa unachokiongea? Yaani umekaa kabisa, oh mamdogo, mimi mwanaume si hivi mume wa mtu ana alama? Nakuuliza wewe, mume wa mtu ana alama? Yaani awe mume wa mtu, asiwe mume wa mtu, yaani hiyo mimba hamna kutoa. Mimi ndo nakushauri sasa. Mimi ndo mama yako mdogo ndo nakwambia. Hiyo mimba sisi hapa hakuna kutoa mimba.
Yaani wewe unaongea tu. Yaani Brian alichosema yeye hataki kabisa kushirikishwa chochote kuhusu chochote. Yaani hataki kuisikia hata hii mimba yangu. Aya sasa Brian haitaki mimba yake. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Eh? Aya mimi naweza kujihudumia kweli mimba hii jamani? Odo. Naweza mimi? Mimi mwenyewe hapo unavyoniona bila kudanga maisha hayaendi. Nishakuwa na mimba, mimba kabisa kubwa hivyo. Mimi hela napataje? Naishije Odo? Wewe mwenyewe unajua.
Aya, wewe umeelewaje? Nikuulize kwanza. Yaani kuna watu huko mtaani wamelea watoto zao kwa shida. Unajua shida wewe Kidoti wewe? Kwa shida. Yaani wewe yani umepata hivi, eh? Kitonga yenyewe kwamba mseleleko. Yaani wewe unakuja tu unataka kutoa. Yaani hiyo mimba hakuna kutoa. Au unapenda ile maisha ya kudanga? Kesho Juma, kesho kutwa Hamisi. Yaani huna mwanaume mmoja kueleweka, msimamo huna. Kwanza si ndio wanasema oh, mimi naitaka ndoa, mama mdogo niombee, sijui nini nini. Eh? Msee wako amekuja, eti wewe ndo unataka kuinyomoa. Yaani hapa hamna kutoa mimba. Sijui unanielewa. Yaani hakuna kabisa kumtoa huyo waziri. Mimi namuona kabisa waziri anakuja. Utakuletea watoto hapa sasa hivi wanaokota siso. Una akili timamu kabisa eh. Yaani hiyo mimba akatae, akubali, yaani hiyo mimba hakuna kutoa. Kwanza mimi ninavyokuambia huyo mtoto tukimlea huyo akimuona kwa macho ngaa. Amekuja kidume hiki hapa. Mwali huyo hapa amkatai. Hakuna kwanza karne hii hakuna mwanaume anakataa damu yake. Hawezi kumkataa yeye. Hivi mwanangu unavyokuwa mzuri wewe. Mimi namuona kabisa mtoto anavyokuja huyo. Kuja kutoa mimba kuja kunileta mimi. Ana mke wake. Mke wake na kuna mtu hapa kashushwa duniani na alama eti huyu wa Aisha. Tunapambana mwanzo mwisho, hakuna kutoa. Miziki ya baga uitoe hapo nilete vitu vya ovyo. Na kutoa mimba. Hivi unajua vitu kama hivyo havijirudiagi mara mbili kwa watu kama sisi. Na uwezo ukajua Mungu akuandikia nini. Mungu ana makusudio yake. Unaweza ukalalamika kila siku wewe. Akakupitisha tu njia. Wewe ukahisi kama labda unateseka, kumbe huko ndo unapoelekea, huko ndo unakuja kuwa mfalme. Sasa wewe chezea. Eti oh, toa sijui nini, tutabaki hapa hapa maisha mpaka tunakufa. Bahati haiji mara mbili. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mtoto wewe muache. Yaani muache kabisa. Sisi tutajua ataishi huyu, atakuwa mbona? Huyu atakuwa.
Vipi mume wangu, upo sawa?
Niko sawa. Melissa, kuna kitu nataka tuzungumze.
Kitu gani?
Unajua nilikuwa nataka
Na kesi.
Samahani, naomba niongee na simu mara moja.
Hello baby. We Brian. Nilikuwa nakwambiaje? Na shida na wewe. Naomba uje haraka sana nyumbani. Yaani nakwambia mwenzako hapa nimekaa sina hata amani. Yaani mtoto amekumisi hatari. Yaani natamani hata nikuone sasa hivi. We njoo. Hebu acha utoto bwana. We nisikize bwana. Mwanao amekumisi. Yaani na ukija hapo uje na udongo mpenzi wangu. Umesikia? Uje na vitu vya kudambua dambua. Wewe, hebu nisikize kwa makini. Mimi ninavyokuita mimi sio kibotwa. Na maana yangu ninavyokuita na jambo langu la muhimu nataka niongee na wewe. Unavyoniambia hutaki kuja kwa nini? Eh? Na usipokuja nitakuja huko huko kwa mkeo. Yaani nitakuja kuchezesha vanga au kwa autoamini. Unanijua vizuri mimi akili mbili. Usiletee utoto kabisa. Au unanikazia mimi wewe mwendawazimu nini?
Mke wangu, nilikuwa naomba nitoke mara moja. Kuna rafiki yangu kanipigia simu kuwa ana shida.
Yaani unamaanisha utoke saizi?
Ndiyo, maana ni dharura na anahitaji msaada sana.
Sawa, nenda.
Eh? Sawa, baadaye.
Niliacha kila kitu, haijalishi kilikuwa na thamani gani. Nikakukabidhi moyo wangu, nikairuhusu ndoa itawale